Na kwa kuwa DRC sasa ni mwanachama wa East African Community, nataka chama chenu kiangalie DRC kwa kuzingatia mfumo wake wa kihistoria, kisheria, kiutamaduni, changamoto na fursa walizo nazo. Na muhimu zaidi, sisi kama wana Afrika Mashariki hatuna budi kutafakari kwa umakini kuhusu mustakabali wa ndugu zetu wa DRC. Mara nyingi arbitration zetu zinafanywa nje, Uingereza na kwengine na kwengine, na wanasheria wetu wakifika kule wanakuta mijitu imebobea, wanaongea maneno yanatafunwa ndani, hawasikii. Akiangaliwa hivi macho ni ya bluu au ya kijani. Hiyo scenario peke yake inaanza kumtisha, na vifungu vya sheria ilivyokwenda navyo vinaanza kuporomoka. Kwa hiyo unakuta kesi nyingi tunazoshtakiwa nje tunashindwa. Miaka minne mitano iliyopita tulikuwa na Tanganyika Law Society ambayo frankly speaking ilikuwa sio chama cha wanasheria, kilikuwa chama cha wanaharakati, na mapambano yao ilikuwa ni dhidi ya serikali. Sasa mimi nikikujua wewe ni dhidi yangu, nitakushirikishaje? Siwezi kukushirikisha, si ndio? Mpaka unioneshe kwamba I'm here to support you. I'm here to serve the country. I'm here kuonesha ujuzi wangu kwa nchi yangu. Nikikuona una sura hiyo nitakushirikisha. Nikikuona una sura ya uadui nami sitaweza kushirikisha. Utatumia sheria zote za kimataifa zote, na mimi nitatumia zangu za ndani ya nchi kukubaa usishiriki kwangu. Miaka minne mitano iliyopita tulikuwa na Tanganyika Law Society ambayo frankly speaking ilikuwa sio chama cha wanasheria, kilikuwa chama cha wanaharakati, na mapambano yao ilikuwa ni dhidi ya serikali. Sasa mimi nikikujua wewe ni dhidi yangu, nitakushirikishaje? Siwezi kukushirikisha, si ndio? Mpaka unioneshe kwamba I'm here to support you. I'm here to serve the country. I'm here kuonesha ujuzi wangu kwa nchi yangu. Nikikuona una sura hiyo nitakushirikisha. Nikikuona una sura ya uadui nami sitaweza kushirikisha. Utatumia sheria zote za kimataifa zote, na mimi nitatumia zangu za ndani ya nchi kukubaa usishiriki kwangu.
Asante sana Shehe. Naomba mngeniruhusu kumkaribisha Profesa Hosea ambaye ni rais wa Tanganyika Law Society aje kutoa salamu za utambulisho. Karibu Profesa.